Serikali inaonekana kuhofia hali ya watoto walioko chini ya taasisi inayoshughulikia watoto CWSK kwa kile kinachodaiwa kuwa utepetevu uliosababishwa ama unaosababisha mvutano kati ya wanachama wa bodi na wanachama wa Waweka Amani. Hali hii imesababisha kuzorota kwa huduma ya watoto katika eneo hilo, katika makao hayo ya watoto.
Mwaka jana NTV iliangazia matatizo ya watoto mayatima katika taasisi ya kushughulikia watoto wasiojiweza CWSK. Baadaye bodi mpya iliteuliwa kuchunguza na kutatua shida iliyoko. Madai ya mateso kwa watoto na ufujaji wa mali ya umma ulionekana kumlenga afisa mkuu mtendaji Irene Mureithi aliyepewa likizo ya lazima ili uchunguzi ufanywe. Likizo hiyo ilikuwa fupi na aliporejea ofisini alionekana kuwa na ushawishi mkubwa zaidi hata kuliko bodi iliyoteuliwa kuangalia utendakazi wake.
We have only one meeting as a board. After the meeting, we were taken to court, we are out of the office, we have never been able to work. So we have not even gone round to the homes to see what is happening in the homes.
Wafanyikazi 74 wanasemekana kuachishwa kazi huku wanane tu wakisalia. Wanane hawa wanasemekana kuwa na uhusiano wa karibu na Irene Mureithi na kuwa wanashirikiana kufuja mali ya umma.
I cannot say about the money because I've never been in that office to know what is there, what is not there, what is being received, what is being spent. Yeah.
Katika barua iliyoandikiwa mkuu wa utumishi wa umma Joseph Kinyua, wafanyikazi wa CWSK wanadai kuwa afisa mkuu mtendaji Irene Mureithi anaelekeza fedha kwa kampuni tatanishi ambazo anadai zinafanya kazi ya CWSK. Kwa uchunguzi wao, wanasema kuwa Mureithi ni mmoja wa wamiliki wa akaunti za benki za kampuni hizo.
There are people culpable or who are involved in abuse of office or misuse of resources, government is going to take stern action.
Na mafahali wanapoendelea kupigania usimamizi wa taasisi hiyo, watoto wasio na mbele wala nyuma ndio wanaozidi kuumia. Charity Mwangi, NTV.